Kipi nilichowatendea mpaka uhai wanataka chukua eh. Sijui ni kipi nilichowatendea oh, mpaka uhai wanataka nitoa eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu eh. Ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu.
Jamani, kisa kinachokufanya muue ndugu yako kisa nini? Eh? Wazazi wenu wametafuta mali kwa sababu ya kwenu nyinyi wote. Leo mtangulize mwenzio ili wewe ubaki na mali kweli?
Mdogo wangu, ndio maana nimekuita mimi kwa ajili ya Kongo tu. Kuanzia leo ninachokwambia wewe, unamtumbulia macho kama dubudubu wewe. Kuanzia sina haja naye, hata akisikia nimekufa asije, akisikia nimeumwa asije, sina haja naye. Tutakutana kesho.
Hapana dada, usitamke yote haya. Yaani hilo alilolitenda ni laana tosha. Hapa alipo ana laana ya kumtanguliza ndugu yake. Alafu ukimtamkia maneno kama hayo, basi utakuwa umemharibu kabisa yani. Ha! Yaani hata mimi siwezi.
Yaani mdogo wangu linaniuma. Linaniuma. Huyu kama katoka tumbo hili. Huyu kalala tumbo hili na Kange kalala tumbo hili. Kama huyu mdogo wako kakaka kusimamia mirathi kweli?
Yaani hapa alipo kashalaanika. Atumalize tu abaki peke yake. Hapana.
Mimi nimeshasema, nikwambia ndugu wangu. Huyu mimi sio mwanangu na mimi sio mama yake.
Usiongee hivyo dada, usiongee hivyo.
Kuanzia leo sina haja naye kabisa huyu.
Na hivyo kweli ni mazuri haya. Eh? Hebu muangalie kwanza alivyokuwa kimya. Eh? Hata kusema wazazi wangu nisameeni, hakuna. We mtoto.
Siwezi amini Chichi, maana upole alionao dada yangu siamini kama kashiriki kwenye kifo cha kaka Kangi. Yaani alivyokuwa anaongea nilidhani utani.
Zawadi. Zawadi. Zawadi nini? Zawadi. Zawadi. Mama! Mama!
Be!
Njoo. Zawadi. Nini? Mama! Zawadi.
Kafanyaje?
Nimekuja namkuta na garagara.
Zawadi. Zawadi mwanangu. Baba amefanya nini?
Sijui mama, nimefika ndo namkuta katika lindo nikaja kuwaita ndani.
Mimi jamani, mimi namkoti mdogo. Mwangalie mwanao mdogo.
Dada. Zawadi mama.
Jamani.
Dada. Dada. Zawadi mama.
Mwanangu mama.
Dada.
Jamani. Jamani. Zawadi. Ha!
Zawadi mama.
Ha!
Mariam rafiki yangu, hivyo unajua neno nimekosa limeundwa, na ndio maana sisi binadamu tunakosea. Ukweli halisi huwa hujifichi. Mimi nadhani hapo utakuwa umejionea kuhusu upendo wa kweli na umoja. Chukulia kuwa Zawadi kakosea, ila atabaki kuwa ndugu yako.
Kweli, ila tamaa iliyokosa imani ni sawa na mvua inyeshayo bila mawingu. Kiukweli mamangu kajutia sana kizazi chake, na haswa kwa Zawadi.
Ila ni kweli.
Mariam.
Vipi?
Zawadi.
Amefanyeje?
Twende.
Kuna nini? Mbona mimi sielewi?
Sijui ni kipi nilichowatendea, mpaka uhai wanataka chukua, Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka.
Mama, kuna nini?
Mariam mwanangu, Zawadi hayupo naye.
Mungu wangu.
Sioni kitu sasa, nioneshe basi na mimi nione. Babu vipi? Twenzetu bwana. Mimi mbona sioni kitu hapa, hamna kitu ninachokiona mimi. Oya, twenzetu tunachelewa muda au babu? Njunga, una akili kweli wewe? Oya babu, twende bana. Mama.
Ujinga makuzi gani unaleta? Tuondoke babu.
Sijui ni kipi nilichowatendea, mpaka uhai wanataka chukua.
Oya wewe Njunga. Pengu hili.
Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa. Wamechukua roho yangu,
Poleni sana ndugu yangu katika wakati huu mgumu. Mwenyezi Mungu amezungumza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani ya kuwa lazima sisi hatujaribu katika shida, maradhi, njaa na misiba kama hii, ili apate kuona tu nani na nani atasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni kukubali, kwa sababu hii ni njia na kila mtu atapita na kila nafsi itaonja mauti na itahesabiwa hesabu yake siku ya Kiyama. Cha kufanya kwa sasa hivi, kama taarifa bado hawajapata watu wengine waweze kupewa watu taarifa,
Sawa. Sisi baadhi ya ndugu tushawapigia simu na majirani pia baadhi wanajua. Kwa hiyo cha umuhimu tu ni kuandaa maandalizi haya kampumzishe.
basi inshallah kama ni hivyo, nami pia nitakwenda msikitini kutoa taarifa, alafu baada ya hapo tutasikiliza mrejesho kutoka kwenu kwa kesho mazishi ni saa ngapi, taratibu nyingine zitafuata. Najua inauma sana tena pale unapompoteza mtu ambaye unampenda, ila katika wakati huu Mwenyezi Mungu atujalie subira.
Niache. Sasa nikuache vipi? Niache sterlingi.
Tonito, unajua hali ya hapa nyumbani imekuwa inanichanganya sana, maana ilianza kwa kaka Kange, sasa hivi Zawadi. Kiukweli kila nikifikiria sipati majibu, yaani moyo wangu hauna hata amani ya kuendelea kukaa hapa.
Kweli Zawadi, lakini upasi kulalamika sana. Mwachie Mungu. Niachie.
Oya wewe. Ainuka.
Niachie.
Nani huyu?
wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu.
Maana ndio mpangaji wa kila kitu.
Sawa, lakini mimi ninachofikiria ni bora tu nimshauri mamangu tuuze hii nyumba, maana kila tunavyoiona hii nyumba machungu yanazidi. Tuuze tu hii nyumba tukaanze maisha sehemu nyingine. Hilo ndo nalofikiria mimi.
Sawa, ila mshauri kwanza.
Lazima nimshirikishe. Haya, tuondoke.
Sawa. Yule mzima sema huyu sio kweli.
Karibu Chichi.
Mariamu, huwezi amini, nimemwona Njunga. Lakini alikuwa ni kama mtu vile aliyepagawa. Cha ajabu zaidi, Alikuwa na rafiki yake huku akimshika na kumkamata kwa nguvu.
Kweli?
Kweli
Umemwona wapi?
nimeona pale karibu na ubanda wa Mama Semeni.
Hapo kwa Masameni?
Ndio.
Mimi napajua, twendeni.
Twendeni.
Mimi siwezi kwenda. Siwezi kwenda na wala simuhurumii. Malipo ni hapa hapa duniani. Mungu amewahukumu. Nyie nendeni.
Oh, unyonge Mariamu.
Junga, sasa vitu gani unafanya hivi ndugu yangu? Eh? Sasa angalia, haya unafanya nini hivi? Eh?
Junga, umekosea sana. Nenda nyumbani kaiambia ukweli familia yangu juu ya yote uliyofanya kwangu.
Ndugu yangu, nini sasa hivi? Hebu niambie kama kuna kitu chochote katika maisha yako unanificha. Hebu niambie, niweke wazi mimi ndugu yako. Sasa hii ni tatizo hili. Unanitia kwenye matatizo yani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ajabul muujiza. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea mwili wa mwanao umetoweka katika chumba cha kuoshea maiti.
Unasemaje ustazi? Wewe sitaki kukuona hapa uwanjani kwangu tena, utoke kabisa, sitaki nikuone.
Mama, naomba nisikilize alau kidogo tu.
Nakwambia toka, sitaki nikuone kwenye uwanja wangu.
Jamani, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe jamani. Kiukweli, kiukweli kabisa, mimi ndo nimemuua Kange pamoja na Zawadi. Mimi na Zawadi tumeshirikiana. Naomba mnisamehe jamani.
Mama. Hivi unajua kama kusababisha kifo cha Zawadi wewe?
Haya yote yamesababishwa na watu wawili, mmoja huyu hapa na mwingine huyu hapa. Mmoja ameamua kunifuata, bado huyu, bado huyu, inatakiwa aende naye kuzimu.
Sijui ni kipi nilichowatendea, mpaka uhai wanataka chukua. Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, Wamechukua uhai wangu, eh, ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Ah, ah, oh, oh, ah, ah, oh, oh.
Maiti imepakwa nyeupe jamani, maiti imepakwa nyeupe.
Nzuri, nimeipenda. Hapa nadhani hapa hata nikienda kumwambia mke wangu ataipenda pia. Kikubwa ni marekebisho tu nadhani, si ndio?
Mimi nashukuru kama umeipenda. Maanake na mimi hapa tumeishi muda mrefu na marehemu mume wangu. Kwa hiyo tunaona tutoke tukabadilishe mazingira kidogo.
Kabisa.
Afadhali kama umeipenda, maana tumetafuta mteja kwa muda mrefu sana hatujampata.
Kikubwa hapa ni nyie tu muandae tu hati za nyumba. Next time nikija tunamaliza kila kitu. Mambo yanakuwa sawa, si ndio hivyo? Basi haina shida.
Sawa.
Haina shida. Nyumba ni nzuri.
Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu,